Sana TV.
Alhamdulillah, ndugu yangu Muislam, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimea, kutujalia ardhi na milima. Kama mnavyotazama ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mazingira ya kijijini, na hapa tulipo tupo katika mkoa wa Morogoro na hili ni eneo la Kolelo. Nini ambacho kimetuleta hapa kutoka Dar es Salaam kuja katika mkoa huu wa Morogoro ndani ya eneo hili la Kolelo ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kuweza kuendeleza harakati za dini. Na tumshukuru sana Shekhe wetu Hassan Saidi Chizenga kwa namna ambavyo anafanya juhudi kuhakikisha kwamba Waislamu wa vijijini wanaupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika harakati yetu ya Uislamu vijijini katika mji huu wa Kolelo. Bila shaka ni harakati ambayo inatambulika na ni miongoni mwa kazi ambazo Sheikh Hassan Saidi Chizenga ameweza kuzifanya tangu miaka ya huko nyuma na mpaka leo zinaendelea harakati hizi. Tumekuja katika mwendelezo wa kufanya juhudi katika dini ndani ya mji huu wa Kolelo, lakini tukitembelea pia katika miji mingine kama Mvuha na maeneo kadha wa kadha. Tukipitia hapa Sana TV utaweza kuyapata matukio mengi ambayo yametokea katika hadhara yetu hapa ya Maulid katika mji huu wa Kolelo, lakini utaweza kusikia mashekhe na viongozi mbalimbali ambao wamezungumza kuhusiana na maendeleo na harakati za dini katika mji huu wa Kolelo. Mimi hapa naitwa Jamil Poli, nyuma ya kamera yuko kijana Shaban, ndio ambaye anafanya tuweze kuona kila ambacho kipo katika mji huu wa Kolelo. Niseme karibu sana tuweze kushirikiana na uangalie harakati na maendeleo ya dini katika eneo hili. Uislamu vijijini ndiyo kauli yetu mbiu ambayo Sheikh Hassan Chizenga akiwa anaishikilia kwa ajili ya kupeleka mbele Uislamu. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu sasa uweze kuona nini kinafanyika hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, kwa jina naitwa Inaya binti Sadiki, natokea katika madrasati Alilihuda Kolelo. Nimesimama hapa kwa kuwasomea utenzi unaohusu katika masuala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naanza kwa jina lako muumbaji wa viumbe, nijalie mja wako nitunge tenzi kabambe, nitangaze sifa zako ziwafikie viumbe, tupo kwenye dhifa yako pamoja dua tuombe. Allahu, Allahu jina la kwanza kwako tunakuombea, kwanza tunatanguliza dua kutuitikia. Yalazimu kujifunza vitabu kujisomea, Qur'ani kujifunza na wafu kuwaombea. Rehma zake Rabbuka zifike kwenu jamia, hapa kwetu mmefika, Mola atawajalia. Na peponi mtafika, tumswalie nabia, tuzidi kutoa zaka, muumbaji katwambia. Leo tumekutanika kumswalia nabia, kamleta msifika, waja tunashangiria.
Muhammadi amefika, nuru katuangazia, Qur'ani imeshuka, waje kutuongozea. Umati wa Muhammadi, simameni tuswalini, tuitimize ahadi alosema Manani. Tuacheni ukaidi, swala tano tuswalini, tudhikiri kwa zaidi, maulidi tusomeni. Waya tushangirieni kuzaliwa kwa mtume, mtume mwenye thamani, wajabudi tuiname. Popote ulimwenguni tuitikie kwa shime, amezaliwa amini, maulidi tuisome. Mola amemtukuza, nuru ya viumbe sote, na sauti tunapaza kumtangaza popote. Sifa zake zaeneza, hakubadili chochote, katutoa kwenye kiza, waja pepo tuipate. Mtume wetu karimu, sifa zote kaenea, wala hatuishi hamu nabii kumswalia. Kila mwenye ufahamu dua namuombea, tuifate nidhamu, adhabu kuikimbia. Viumbe walifurahi, mtume amezaliwa, hayawani wa nyikani, ndege nao walimba. Majini walinama kumtukuza mtume, hali zimesogea, malaika walitikia. Leo tumehudhuria kumswalia mtume, nuru imetufikia na kiza kimetoweka. Dua tulitikia, dhikiri tuzidisheni, Qur'ani tusomeni, shiriki tuziacheni. Baadhi ya ndugu zetu wanapinga jambo hili, wanakubalia watu bila kutafakari. Kuenzi mtume wetu wao wanapisha mbali, makafiri wakizusha hayo wanayakubali. Mola atatoa vipaji kuwapa waloyataka, elimu kuitafuta ni lazima si hiari. Kumtaja Muhammadi ni jambo lenye fadhila, jua maisha ni yake jambo la kuendelea. Kukusanyika kwa umma kumuhimidi ya Allah, neema hii adhimu alisema Muumbaji. Si jambo la kuzuia kama semavyo wengine, ni wajibu kumuenzi na zawadi kumtunza. Sifa zilizoenea dunia hata mbinguni, nashindwa kujizuia kumtaja Muhammadi.
Tumswalie nabia mtume mwenye huruma, Muumba kamjalia awe kiigizo chema. Heshima kumpatia kiongozi wa jamii, kumtaja msifika, hapa mwisho nimefika. Wote mlohudhuria, Mola atatujalia maisha yetu akhera, wayakubali peponi. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.